Mchumba hagharamiwi. Mchumba anapewa mahitaji madogo madogo ambayo hata kikuacha aende kwa amani. Lakini unamnunulia gari mchumba. Jinga kweli. Unamsomesha university.
Yes.
Mchumba sio mke. Mchumba ni mtu mnachunguzana. Anaweza na yeye akakuchunguza akagundua wewe sio husband material na akakuacha. Unaanza sasa, hela zangu, hela zako uliinvest wapi?
This man.
Mpe tu hela tudogo tudogo. Nataka kusuka nywele za shilingi ngapi? Nataka za 5,000. Hizo zingine utachukua kwa baba yako.
What?
Chukua hii 1,000, baba yako akuongezea 4,000.
Yesu!
What did you say?
Hizo zingine utachukua kwa baba yako.
God have mercy upon us. Very interesting.
Ili hata ukiondoka 1,000 yangu haitaniuma. Sasa wewe unampeleka akasuka 5,000, sijui vya ngapi, sijui shopping ya milioni.
Ulisikia wapi?
Wakati mama yako mwenyewe hujawahi kumfanyia shopping ya milioni.
Jesus!
Mama yako uliyekaa kwenye tumbo lake, uligeuza tumbo jimu.
My God.
Unaruka mazoezi humo ndani. Mama ameenda reba, amelia vilio vyote vya Kiingereza na Kikamba na Kikisii na Kikikuyu. Alafu wewe ukazaliwa ukamnyonya mama yako mpaka zile nani zikaisha zikawa kama chapati za Githurai.
What?
Zikaisha zikawa kama chapati za Githurai. Alafu huyo hujawahi kumnunulia gari, hujawahi kumfanyia shopping kubwa, hujawahi kufanya. Alafu kimtu mmekutana nacho hoteli kilishindwa kulipa chakula ukakilipia, mkaanzisha mahusiano na feri ya kulipa chakula, ndio unamnunulia gari, ndio unaona. Nikiongea hivi utasikia pastor, hujui upendo, hujui upendo ni kama maji ya mvua. Na ndio kazi yangu, kama upendo maji ya mvua, kazi yangu ni kukujengea kuta yasikusombe, yatakubeba mpaka utachanganyikiwa. Watu humo barabarani, wanaume vijana wengi siku hizi wana stress.
God forbid.
Lakini stress zimetokana na nini? Waliwaamini mabinti mpaka wakafirisika.
Oh, poor child.
Alafu kabinti kanamwacha.
Bas, girlfriends mmefikiwa. Mgogo bado ameamua kuwachomea. Imagine Mgogo ana advise wanaume ati wasispend a lot of money kwa their girlfriends. Ati mchezo ya kupeleka girlfriend salon ya 5K ama 10K, hiyo Mgogo amesema hataki kusikia hiyo maneno. Anasema mchezo ya kupeleka girlfriend salon aende tengenezwe makucha sijui nini nini, alafu ulipe 20,000. Mgogo anasema hiyo ni upusi. Anasema girlfriend unafaa kuspend vitu less than 500. Yaani uende umnunulie chipo pale akule, uende umpeleke kinyozi ulipe chwani, lakini si umpeleke salon ati ulipe dhao 10 ama umnunulie nguo za bei kali. Hiyo Mgogo amekataa. Na anaambia wanaume wajifunze kuweka pesa at least wataitumia wakishaoa. So Mgogo anafananisha girlfriend na side chick. Cause anasema wote sio asset.
Siku hizi vijana unapompa kitu fiancé, tafuta mwanasheria. Mwe mnaandikishana. Nikununulie simu ndio twende kwa lawyer.
Surely. Surely.
Hey! Lawyer nimempa simu. Aweke sahihi, lawyer aweke sahihi.
Exactly.
Unataka nikufanyia nini? Hiki sahihi. Hapo tuandikishane.
Hey.
Siku kinigeuka hiyo karatasi inisaidie kwenda kudai vya kwangu.
Ai. Ai, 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 ai.
Kwa sababu unasema pastor unaongea vitu gani? Hivi unafikiri kijana anapokupa vitu anakupa kama dada yake au ana invest kwa wife to be?
Jesus.
Alafu kama hujawa B sasa afanyeje? Kwani mtu kuchukua vya kwake kuna shida gani? Mbona benki wanatukopesha? Ihesabike ni mkopo, na huo mkopo utaexpire siku tukifunga ndoa hapa. Ndio pastor tangaze kuanzia leo huyu ni mume na mke, kama alikuwa na madeni yamefutwa.
What are you saying, bwana?
Unaona ujinga wa Mgogo? Ni ujinga, lakini ungesaidia.
Hey!
Ungesaidia kwa sababu watu mmetapeli, na wengine wadada na wababa wengine mko hapa, ulitapeli vya mtu na unaniangalia hata hivi naongea unasema ya yule niliondoka na iPhone yake, yule nilifanya hiki, yule uko hapa. Alafu mwisho unafanya vitu haviendi. Ukifanya hiki hakiendi, fedha hakiendi, unaanza kusema baba nakanyaga mizimu, mizimu ya wapi? Wewe ni mzimu, unakanyagaje familia yako? Yani unavunja nguvu za giza wakati nguvu za giza ni familia. Na hujatubu.
Hold it, hold it.
Sasa pastor, kwani niliiba? Huo ni wizi wa kistaarabu. Kwa sababu alikuwa nakupa sio kama ndugu. Alikuwa nakupa kitarajia.
Na wanaume najua ni wajinga tu.
Talk to me like that.
Wanaume ni wajinga, ni kama sijui nogo ile inarukaruka kwa miti.
Oh my God.
Watu wakatoa nguo wako hivyo tu wote.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Hata hawa naona wasuri wasuri wakitoa nguo taona mashimo huko.
Sasa hii part tu ndio imenibamba. We imagine sasa hauko sure kama utaoa mtu ama utaoleka kwa mtu. Uende umnunulie simu ya 50K. Mgogo anasema utafute lawyer akuwe hapo. Na kukuwe na karatasi muandikishane chini, namba ya ID kuwepo, alafu wote muweke sign. Anasema kama utanunulia girlfriend kipochi ama kibeti ya pesa mingi, muandikishane. Kama atahitaji salon ya 20K ama 10K and above, lawyer akuwe, muandikishane. Ndio in case akifika huko mbele ya amue wewe si type yake na ulikuwa spend hiyo pesa ama hiyo vitu ulikuwa ushamnunulia, ukuwe na uwezo wa kureclaim. Hii advice mimi naona iko fiti. Hii sasa wanaume wakifuata hii advice ya Mgogo, mimi nakwambia side chicks ama girlfriends watahama. Cause kama kila kitu itakuwa written in written evidence, mimi nakwambia sio mtajificha wapi. Imagine mimi nimekununulia TV ama nimekununulia simu ama nguo, then tukae tuone haiwezi. Najua tuliandikishana kwa lawyer, hiyo vitu mimi na claim. Unanirudishia TV yangu, unanirudishia simu, kama ulikuwa nimekusuka ama nimekutengenezea makucha, hiyo pesa unanirefund. Mimi nakwambia si watu wanaweza kuwa faithful. Cause hizi advice za Mgogo, watu wakisema tu sasa wanataka kuzifuata. Mimi nakwambia relationships huku nje hazitakuwepo. Watu wataamua kukaa single.